Vile alivyofanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutolewa moyo wake, alafu akashonwa. Na wanasema kweli ule mshono walipotolewa moyo ule ukasafishwa, sawa eh? Wanasema Mtume upande ule alikuwa na mshono, yani mshono kuonekana kuwa amechanwa. Kwa hiyo naye Adam naye sasa Allah anatuonyesha maajabu hapo. Wa wadaa makanahu lahman, akaweka sehemu yake nini? Nyama. Wa khalaqa Hawa minhu, kwa hiyo Hawa akaumbwa kutokana na ubavu. Ndio maana tunasema bana naenda kuchukua ubavu wangu kama umeuacha sehemu, au sio bana? Ubavu wangu bana. Yaani maana yake kuwa mama yetu Hawa ameumbwa kutoka katika ubavu wa nani? Wa Adam alayhi as-salatu wassalam. Na kikawaida wanasema mwanamke ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja na mwanamume. Ukiacha vile kuwa hawa ni wake zetu, vile vile hawa ni ndugu zetu sisi katika imani. Ndio maana mtu anapoishi na mkewe hatakiwi awe naishi kama naishi na mtu baki. Hatakiwi aishi kama na mtu baki, achukue huyu kwanza, kama vile anavyosema Mtume, anasema hunna asiratun, wanawake ni mateka. Kwa hiyo kama wanawake ni mateka, wafanyieni wema. Wafanyieni wema. Tusiwe sisi kama dini zingine au kama mila zingine, mwanamke anaonekana ni dumyatan, anakuwa ni kama vile toi tu bas. Tusiwe hivyo. Sisi Uislamu umekwenda zaidi, tuwahurumie, kwa sababu kwanza mwanamke kiasili hupenda kuwa na ulinzi. Sasa sisi ndo walinzi wao. Japokuwa kuna mtu mmoja anasema nyie wanaume nyie kwa wanawake mabwege tu. Jamaa mmoja anasema nyie mabwege tu. Mwanamke akikushika vizuri, wewe unakuwa kama vile mbuzi kapigwa chumvi. Ndio kuna mtu mmoja katika nasaha za ndoa, bwana mmoja akasema, jamani mimi nataka kutoa nasaha za ndoa kumkaribisha ndugu yetu huyu alochukua jiko punde tu hivi, namwambia bwana karibu kwenye chama cha mabwege bwana. Jamaa anamwambia anamkaribisha kwenye chama cha mabwege. Sawa? Lakini wale ni wanawake wasiokuwa na dini. Mwanamke asiokuwa na dini anapokaa na wenziwe wanakuwa wanadanganyana. Bana, mimi nataka nitafute mbinu zote za kumdhibiti mume wangu. Nikimwambia kaa, basi akae. Au ni wanawake wasiokuwa na dini. Lakini wanawake wenye dini unatakiwa umtii mumeo. Na wallahi hakuna jambo ambalo atakalokataza mumeo isipokuwa lina kheri ndani yake. Litakuwa na kheri ndani yake. Lakini ile ni wale wanawake wasiokuwa na dini ndio tena kuoneshe fundi. Anaambia huyo atakaa huyo, ukisema fyoko tu yeye katulie. Hili ni kutokuwa na dini, sawa? Kumbe hapa Allah anatuambia kumbe mwanamke bwana, nyinyi ni viliwazo bwana kwetu sisi, si hapa bwana. Kwa hiyo Allah akaona mwanamke ni sehemu muhimu, sehemu muhimu ya kumliwaza nani? Ya kumliwaza mwana Adam alayhi salatu wasallam. Hapa wanawake wanaweza wakajitutumua kidogo kusema nyinyi nini bwana, bila sisi nyinyi akili haziwezi kuwa sawa sawa bwana. Kweli Allah liliona hilo kwa Adam. Kakaa peke yake pweke, mumbie. Sawa? Kwa hiyo wale ambao wito kwa wale vijana ambao wanaogopa kuoa, basi inshallah kutokana na maelezo haya punde, basi waanze kuweka mikakati. Sawa? Ya kuoa. Maana vijana tunapokaa vijiweni tunaongopeana. Wewe unaoa na nini bwana? Ushakuwa na nyumba wewe? Jenga kwanza. Kiwanja unacho? Kiwanja ninacho. Jenga. Wallahi ni kudanganyana. Unaweza ukaoa Allah akakupa baraka au taufiki, mshahara wako wewe 50,000 ukajenga. Na unaweza ukawa bachelor, hauna mke wala usifanikiwe. Bwana mmoja anatoa methali, anatoa mfano, anatoa mifano. Kwa hiyo bwana ana mifano. Ukiona kama mifano ya kawaida lakini ya kuchekesha kidogo, lakini ukiingiza akilini mantiki. Anasema mwezi wa Ramadhani, jamaa ulikuwa karibia na mwezi wa Ramadhani kama hivi. Mwezi wa Ramadhani unakuja jamani. Tunaingia katika Ramadhani. Hebu niwaulize.
Yule asiyeoa ndio anamkaribisha yule mwenye kuoa nyumbani kwake afuturu mwezi mzima, au yule mwenye kuoa ndio anamkaribisha asiyeoa? Ndio bwana anasema. Ukiangalia yule mwenye kuoa ndio anamwambia, "Eh bana, wewe huna mke. Kwa hiyo mimi nakukaribisha mwezi mzima nyumbani bwana uje kufuturu, eh?" Si ndio? Na yule bwana wala pengine wala senti 5 hatotoa, na kweli wala hatoi, na atafuturu, atakula na Idi atakula pale. Sawa eh? Na mambo yatakuwa mazuri. Kwa nini itokee umwambie, "Ah, wewe bwana una familia kubwa bwana, una mke, watoto watano. Kwa hiyo nakuombeni Ramadhani amieni kwangu." Ushaiona? Hakuna. Si ndio la? Kwa hiyo ina maana mtu akiwa na mke au akiwa na mume anakuwa na taufiki ya kipekee. Taufiki ya kipekee. Kwanza mwanamke mwenye mume hawezi kusumbuliwa.